Hello beauties, assalamu alaikum. Welcome back to our YouTube channel as a Nashpoint Online. Leo tumewaletea darasa fupi la namna gani unaweza kujifunza simple hooded eyes. Na kama unavyoona the video, kwanza utaanza kutumia the brown shade kuapply kwenye jicho lako mwisho kabisa, then you will add a maroon eyeshadow kupaka pale ulipoanzia ile brown shade yako, na baada ya hapo uta keep blending together ili ziweze kuchanganyikana hizo rangi kutengeneza gradient. Ukishamaliza utachukua concealer na kuanza kuapply mbele ya jicho lako kuipa nafasi ile eyeshadow nyeupe. Baada ya hapo take your eyeshadow, white eyeshadow, then apply hapo mbele ulipoweka ile concealer yako. Utaendelea kublend blend blend mpaka utakapoona imekaa sawa kama video ambavyo inatuonyesha. Baada ya kuweka hiyo eyeshadow nyeupe, utachukua eyeshadow ya rangi ya gold. Hata kama una cream inapendeza zaidi. So utaendelea kuweka pale katikati, yani utaweka kwenye middle point ya jicho lako katikati pale juu ya eyelid yako. Utaweka hiyo the gold eyeshadow na kuiblend vizuri ukiwa unachanganya na ile ya mwisho ya maroon mpaka itakapochanganyikana vizuri. Then utachukua maroon dark eyeshadow mwisho wa jicho lako, utaanza tena kuiblend kwa mara nyingine ili ziweze kuingiliana zote mbili, yani isionekane moja imeishia wapi, zinatakiwa ziingiliane kama vile gradient. Na gradient ni kuchanganya rangi mbili zinazoingiliana kwa wakati mmoja. After that, take your eyeliner na kuanza kuchora. Utachora eyeliner yako. Hii ni everyday eyeliner ambayo haina wing. Yani unachora huku mbele inakuwa ni nyembamba, lakini mwisho unapomalizia baada ya kutengeneza wing, wewe unatengeneza kama kilima kinapanda hivi kidogo ili iweze kuchanua. Na ukishaifill vizuri ndani ukaijaza, ukishamaliza utachukua the black eyeshadow, yani ile eyeshadow nyeusi yoyote, kama kwenye palette ama kwenye hiyo eyebrow gel yako, utachukua na kuanza kuiapply mwisho wa pale kwenye ile wing ya eyeliner. Keep blending mpaka uone ile eyeliner inapotea, ule mwisho wake hauoni ulipoishia. Ukiwa unaanzia juu kwenye mwisho lile jicho pale juu kuja huku mbele kwenye eyeliner inakotokea. Kwa hiyo utai blend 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 mpaka ile eyeliner itakapoanza kupotea, na hapo ndipo itakapokuwa umeiweka vizuri na namna ambavyo inatakiwa. Utachukua lashes yako na kuapply kwenye jicho vizuri. Unatakiwa uapply lashes pale mwisho zile kope zako zinapoishia ndipo inapotakiwa kukaa. Hakikisha gundi yako ina stick vizuri kwenye jicho lako ili isilete madhara baadaye ya kutoka, lakini pia hautaki kulidisturb jicho upande wa chini isikusumbue, either gundi kama ni bado haijakauka inaweza kukuletea madhara ya kuwasha. So weka kope yako vizuri na hakikisha imenata vizuri, haitoki. Baada ya hapo utachukua eyebrow gel yako kwa ajili ya kuapply wanja chini ya jicho. Unatakiwa uvute vizuri nyama yako ya chini ya jicho, na hapo utachora wanja wako mweusi wa gel au pencil kama unayo, inatoa vizuri. Na baada ya kumaliza kuchora wanja, utachukua eyebrow gel yako ile juu pale kwenye ile poda na kuanza kupaka, yani kufuatisha ule wanja wako wa gel uliopaka au wa pencil, ku blend uweze kusambaa vizuri. Ukishamaliza, chukua maskara yako na kuanza kuchana kope zako za juu, zile za kwako na ile natural lash pamoja na ile ya artificial, utazichana vizuri, na baada ya hapo utachana ile kope yako ya chini. Zenyewe zinakuwa hazionekani kwa kuzitizama haraka, lakini kadri unavyochana zinakuwa zinaonekana. Chukua brush yako na uanze kufuta, yani una wipe ule unga wa poda ya kubake ulioweka kwenye jicho la chini, jicho lako moja utautoa. Na ukishamaliza, take your highlighter kwa ajili ya kupaka pale kwenye middle point below the eyebrows, Chini ya ile eyebrows yako, lakini pale kwenye middle point. After that, take your makeup spray and then una fix your makeup by using a makeup spray, na hapo your makeup is almost done. This unaweza kwenda popote, yani kama ni usiku ni makeup glam. Na kwa leo tumemaliza hapo. Karibu tena kuendelea kuangalia madarasa yetu ya Nashpoint Online, nawapenda sana.